Hatima ya Mdude Nyagali kujulikana leo. Utakumbuka viongozi na wanachama wa Chadema katika mikoa ya kanda ya Nyasa na wananchi mbalimbali wamejitokeza katika Mahakama Kuu Tanzania kanda ya Mbeya kwa ajili ya kusikiliza shauri la maombi ya mke wa Mdude Bisije Mbugi, akiomba mahakama iliamuru jeshi la polisi kumfikisha mahakamani mumewe Mdude Nyagali Mpaluka au kumwachia huru kwani hajaonekana tangu alipokamatwa. Shauri la msingi, mleta maombi anaiomba mahakama kuamuru mkuu wa jeshi la polisi IGP, mkurugenzi wa upelelezi na makosa ya jinai DCI, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya, mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP na mtu aitwaye Shabani Charo kumfikisha Mpaluka Saidi Nyagali mahakamani au kumwachilia huru baada ya kumkamata kuanzia Mei 2 mwaka huu. Wakili wa upande wa mleta maombi Boniface Mwabukusi ndiye anaongoza mawakili wenzake katika shauri hilo la maombi, ambapo shauri hilo lilisikilizwa Juni 30, 2025 na Jaji Saidi Kalunde wa Mahakama Kuu, na leo kesi hii inatarajiwa kuendelea kwa ajili ya kutolewa hukumu ya maombi hayo. Simeelewa vizuri. Kwa hiyo Mwabukusi yuko huko Mbeya, lakini pia aliweka hii hapa picha kupitia ukurasa wake wa X na kaandika, nipo na mheshimiwa wakili msomi Hekima Mwasipu, Kamanda Abduli na makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Chadema ndugu Frenki Mwakajoka. Tunasubiri uamuzi wa mahakama kuhusiana na sakata la ndugu yetu Mdude Mpaluka Nyagali. Kwa hiyo ndo hivyo. Leo itajulikana hatima ya Mdude ni ipi kutokana na kesi hiyo. Umeelewa vizuri, kwa sababu imekuwa ni sakata ambalo limechukua vichwa vingi vya habari. So kupitia picha hii ambayo imewekwa na Boniface Mwabukusi, huyu anasema Mwenyezi Mungu awatangulie kaka, mtashinda inshallah. Huyu anasema hivi, mwenyekiti wa kanda aliendaga wapi? Au atakuja siku ya kugombea ubunge? Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kila la heri mtumishi wa Mungu wetu mkuu asimamie hilo. Huyu anasema unafanya kazi nzuri, ubarikiwe sana. Huyu anasema huu ni utume tosha hata bila ya kupanda madhabahuni. Mungu awatunze enyi watoto wake. Anasema Mungu awatangulie. Huyu anasema haki iwe upande wa haki. Okay, huyu anasema Mungu mwema sana mheshimiwa. Huyu anasema kila la heri brother. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo, nadhani Mwabukusi atatupa majibu kutokana na kile ambacho kitaendelea hapo, lakini ndo hivyo, leo hatima ya Mdude kujulikana kupitia shauri hilo ambalo mleta maombi anaiomba mahakama kuamuru mkuu wa jeshi la polisi IGP, mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya na mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya, mkurugenzi pia wa mashtaka nchini DPP na mtu aitwaye Shabani Charo kumfikisha Mpaluka Saidi Nyagali mahakamani au kumwachilia huru baada ya kumkamata kuanzia Mei 2 mwaka huu. Hiyo pia imeripotiwa na Mwanzo Plus. Kwa hiyo ndio hivyo, hatima Mdude kujulikana leo. Mtazamo wako ni nini? Tuambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.